Kwa jina naitwa Edgar John Mwansasu, msimamizi wa kiwanda cha Rahabu Rice Mill kilichopo Sunyanga. Kiwanda hiki kimeanza kujengwa mwaka 2019 kwa maana kwamba ya ujenzi na forest clearance, lakini kwa ajili ya uzalishaji wa mchele. Kwa siku moja hiki kiwanda kina uwezo wa kuzalisha tani 70, lakini pia tunategemea kupata soko la ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa maana kwamba uzalishaji wa mchele utakaokuwa unazalishwa hapa tutakuwa tunauza au tuna supply ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia uanzishaji wa hiki kiwanda cha Rahabu Rice Mill kitaleta tija ya ajira kwa vijana watakaokuwa wanafanya kazi hapa kiwandani, lakini pia watu watakaokuwa wanafanya biashara za mchele, lakini pia na kuleta tija kwa taifa kwa maana kwamba kodi na kuliingizia pato taifa. Kwa hiyo kiufupi, kiwanda chetu hiki tunategemea kufunguliwa hivi karibuni baada ya shughuli za ujenzi kukamilika muda mchache ujao. Kwa jina naitwa Edgar John Mwansasu, msimamizi wa kiwanda cha Rahabu Rice Mill kilichopo Sunyanga. Kiwanda hiki kimeanza kujengwa mwaka 2019 kwa maana kwamba ya ujenzi na forest clearance, lakini kwa ajili ya uzalishaji wa mchele. Kwa siku moja hiki kiwanda kina uwezo wa kuzalisha tani 70, lakini pia tunategemea kupata soko la ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa maana kwamba uzalishaji wa mchele utakaokuwa unazalishwa hapa tutakuwa tunauza au tuna supply ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia uanzishaji wa hiki kiwanda cha Rahabu Rice Mill kitaleta tija ya ajira kwa vijana watakaokuwa wanafanya kazi hapa kiwandani, lakini pia watu watakaokuwa wanafanya biashara za mchele, lakini pia na kuleta tija kwa taifa kwa maana kwamba kodi na kuliingizia pato taifa. Kwa hiyo kiufupi, kiwanda chetu hiki tunategemea kufunguliwa hivi karibuni baada ya shughuli za ujenzi kukamilika muda mchache ujao.